Fahamu mwanamke mwenye uke mkubwa kuwahi kutokea zaidi duniani. Karibu sana, hii ni Fahamu Zaidi. Langu jina naitwa DCB, msomaji na mwandaaji wa makala hii. Anaitwa Anna Henning Swan, alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 1846, lakini alifariki dunia tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 1888 akiwa na umri wa miaka 41 tu. Tarehe yake ya kuzaliwa na kufa zinapishana siku moja, yani alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 8 na kufariki tarehe 6 ya mwezi wa 8. Utaifa wake alikuwa ni Mkanada. Anatajwa kama mwanamke mwenye uke mkubwa zaidi kuwahi kutokea duniani hadi leo. Alikuwa na mwili mkubwa sana, yani giant. Akiwa na miaka 11 tu alikuwa na kilo 96, akiwa amezidiwa na mama yake urefu wa inchi 2 tu. Uke wake ulikuwa na upana wa sentimita 41, yani chukua lura ndogo ile ya 500 ambayo urefu wake ni sentimita 30. Baada ya hapo ongeza tena sentimita 10 zifikie 40, baadaye jumlisha na moja utapata sentimita 41, yani ni baraa tupu. Alikuwa ni mtoto wa tatu kati ya watoto 13 kwa baba na mama yake. Watoto wengine wote 12 walikuwa na urefu wa kawaida tu. Wakati anazaliwa alipimwa uzito, alikuwa na kilo 7.2. Baada ya kuzaliwa alikuwa anakuwa kwa haraka sana, yani maumbile yake ya mwili yalikuwa yanaongezeka kwa kasi ya ajabu. Katika sherehe yake ya kuzaliwa akitimiza miaka 4 alikuwa na urefu wa sentimita 137. Alipotimiza miaka 6 alipimwa tena, urefu wake ulikuwa ni sentimita 157.48, akizidiwa na mama yake sentimita 5 tu. Akiwa na miaka 11 alikuwa na urefu wa sentimita 188, akizidiwa na mama yake sentimita 2 tu, na alipofikisha miaka 15 alikuwa na urefu wa sentimita 210. Anna aliolewa na Martin ambaye alikuwa ni mwanaume mwenye mwili mkubwa kama yeye, yani giant. Anna na Martin walibahatika kupata watoto wawili, lakini mtoto wa kwanza alizaliwa tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 1872. Alikuwa na uzito wa kilo 8, lakini alifariki dunia wakati wa kujifungua. Lakini mwaka 1878 Anna alipata ujauzito wa pili. Mtoto wa pili alizaliwa tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 1879. Alikuwa na uzito wa kilo 10.7. Alikuwa ni mtoto wa kiume ambaye alivunja rekodi ya kuwa mtoto aliyezaliwa na uzito mkubwa zaidi kuwahi kutokea duniani, lakini naye alifariki dunia ndani ya masaa 11 tu toka alipozaliwa. Anna alifariki ghafla bila kutegemea akiwa usingizini, amelala nyumbani kwake tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 1888 akiwa na miaka 41, na ilibaki siku moja tu atimize miaka 42. Anatajwa kama mwanamke mwenye uke mkubwa zaidi kuwahi kutokea duniani akiwa na uke wenye ukubwa wa sentimita 41. Hiyo ni makala fupi kuhusiana na mwanamke mwenye uke mkubwa kuwahi kutokea zaidi duniani. Tuangushie maoni yako kwa kile ambacho umekisikia ndani ya Fahamu Zaidi. Hii ni Kibajaji TV na Evod Media TZ. Endelea kuwa nasi, tutakujuza mengi kuhusiana na makala za watu mbalimbali duniani kote. Langu jina naitwa DCB. Bye bye.